Kwa dakika 20
I want to lead you on a journey entitled
nataka kukuelekeza katika ya kwanza, uongozi ni uwezo wa kuathiri.
Leadership is Not Management.
Kwamba uongozi si usimamizi, uongozi si usimamizi,
Leadership is not management. Leadership is not a title.
kwamba sio cheo,
Leadership is not a post.
uongozi si nafasi, lakini uongozi ni uadhiri.
But leadership is influence. One of the things you have to work out is that when we are preaching, there are two voices. So the voice of the interpreter must succumb, okay, so that it makes the recording beautiful and accurate. Yeah, it makes it very beautiful and audible. Yeah. Amen.
Amen.
Leadership is not a post. Leadership is not a title.
Uongozi sio wala nafasi,
Leadership is not mobilization.
kwamba uongozi sio kuweka watu pamoja,
Leadership is not coaching.
kwamba uongozi si kufundisha kuweza kuongoza watu, lakini ni uwezo wa kuwavuta watu pamoja.
But leadership is influence. Hallelujah.
Haleluya.
Remember, every leadership begins with you as an individual.
Kila uongozi unaanza na wewe kama mtu binafsi.
Leadership began with God.
Uongozi ulianza na Mungu.
God by himself, from the beginning, led himself
Mungu yeye mwenyewe kuanzia mwanzo alijielekeza
in bringing to pass what his thoughts are.
kwamba kutimiza mawazo yake.
Just as when the artist picked up the pencil to draw, he's got an image in his mind.
Wakati mchoraji anachukua kalamu na kuanza kuchora, ana umbo katika mawazo yake.
The artist has got a picture in his mind.
Mchoraji ana ile picha katika mawazo yake.
So whenever he picks up the pencil, he picks up the brush
Wakati anachukua kalamu, anachukua kile kifaa cha kupaka ili kupaka rangi.
to paint. He's already gotten an idea of what to paint.
Tayari ana wazo la kile ambacho anataka kuandika.
In the same way, through the scriptures, I will create a picture.
Katika njia hiyo hiyo, kutokana na maandiko nitaumba
Through the scriptures, I will paint a picture
kupitia maandiko nitachora picha
to affect the future
ili kuathiri maisha ya baadaye katika mahusiano na uongozi katika jangwa.
in relation to leadership in the wilderness. It's like there's too much echo. Hallelujah.
Haleluya.
Now, when we talk of leadership in the wilderness,
Tunapoongea kuhusu uongozi katika jangwa,
it's something that everybody needs to come to understand.
ni kitu ambacho kila mmoja anastahili aje katika ufahamu.
It is something that everybody must come to understand.
Ni kitu ambacho kila mmoja lazima aelewe
That before God will use any man,
kabla Mungu amtumie mwanadamu yeyote,
before God will take you to where you are going,
kabla Mungu akuelekeze mahali unaenda.
the first place God will take you
Mahali pa kwanza Mungu atakupeleka ni katika jangwa.
is in the wilderness. Ask your neighbor, are you in the wilderness?
Uliza jirani, je, uko katika jangwa?
Are you in the wilderness?
Je, uko katika jangwa?
What is wilderness?
Jangwa ni nini?
Wilderness is a place of preparation. Right?
Kwamba inamaanisha mahali pa maandalizi.
Wilderness is a place of preparation.
Jangwa ni mahali pa maandalizi.
Number two, wilderness is a place of humiliation.
Ya pili, kwamba ni mahali pa kudunishwa.
Wilderness is a place of humiliation.
Mahali pa kudunishwa.
Wilderness number three is a place of constructions.
Ya tatu, jangwa ni mahali pa kujengwa.
Wilderness is a place of construction.
Ni mahali pa kujengwa ama ujenzi.
Number four, wilderness is a place of breaking.
Ya nne, mahali pa kuvunjwa vunjwa.
It's a place of breaking, pruning.
Mahali pa kuweza kuandaa.
It's a place of breaking and pruning.
Mahali pa kuvunja na kupunguza vitu ambavyo havistahili.
Number five, wilderness is a place of obscurity.
Ya tano, kwamba ni mahali pa kuandaliwa.
When we talk of obscurity, it's a place that nobody sees you. Nobody sees you, nobody knows you.
Ni mahali ambapo hakuna mtu anakujua, hautambuliki, haujulikani.
In your time and the days of wilderness,
Katika siku zako za kuwa katika jangwa,
a lot of people don't have your contacts.
watu hawana hata mawasiliano, watu wengi hawakujui.
A lot of people don't know you. It's a place very quiet.
Mahali pa utulivu, pa ukimya.
Number six, wilderness is a place of isolation.
Ya sita, mahali pa kutengwa,
Wilderness is a place of isolation.
mahali pa upweke,
It's a place that you go there to be there alone.
mahali unaenda unabaki ukiwa peke yako.
Is a place or habitation for preparation.
Jangwa ni mahali pa kuhifadhiwa ili kuandaliwa,
Wilderness is a place for preparation or habitation of preparation.
ama mahali pa kuwekwa ili ukaandaliwe.
Number 7. So we realize that the wilderness,
Tunagundua kwamba jangwa,
in the word wilderness does not speak smiles. It does not speak or project smiles.
kwamba mahali pa jangwa sio mahali,
Wilderness life does not bring joy,
kwamba maisha ya jangwa haileti furaha,
but it brings a sense of discomfort.
lakini inaleta hali ya kutokuwa na utulivu.
How does wilderness look like?
Jangwa linaonekanaje?
Wilderness looks like hell.
Inaonekana kama kuzimu,
Wilderness looks like hell.
inakaa kama kuzimu.
Anything that it makes you feel like you're in hell
Kitu chochote kinakufanya uhisi ukiwa katika hali ya kuzimu ni aina ya jangwa.
is a kind of wilderness. Why do I say that?
Ni kwa nini niseme hivyo?
Because the Bible says all things work together for good.
Kwa sababu Biblia inasema mambo yote hutendeka kwa wema.
And so, whatever that you are experiencing,
Na sasa chochote ambacho unapitia,
whatever that you are going through, the good, the bad, and the ugly,
chochote uko ndani, kwamba mazuri na mabaya,
the things you did not do but you have been accused you did,
mambo hukutenda lakini umelaumiwa ulitenda,
you are innocent but you are suspicious.
wewe unashukiwa lakini hukuhusika,
You are trying your best, it's not working.
unajaribu yote haitafanya kazi.
Even though you are good, but they say, but for nothing.
Hata wewe ni mzuri lakini unasemekana wewe si bora, wanakusababisha uonekane haustahili.
Making you feel like you are not good enough. Even though it's a form of wilderness,
Hata kama ni aina ya jangwa, Mungu anasema kwamba
God says that it is all working for your good.
yote ni kwa sababu ya ubora.
Every wilderness is working for your good.
Kila jangwa inatendeka kwa wema wako.
Can I get amen here?
Je, nipate amina pale?
Anything that looks like hell is wilderness.
Chote ambacho kinaonekana kibaya kwako ni aina ya jangwa,
Wilderness is the experience of rejection.
kwamba ni mahali unakumbana na kukataliwa.
Wilderness is where you have done all your best, but your worst seems to be the worst.
Hii ni hali kwamba unajaribu mambo yote lakini matokeo ni mabaya.
Wilderness is that place that you are praying and you have fasted and yet nothing is happening.
Hali ambayo umeomba, umefunga, lakini hakuna matokeo.
The psalmist says something that I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Kwamba Zaburi inasema kwamba nitabariki Mungu siku zote na sifa zake zitakuwa katika mdomo.
This suggests that in the wilderness days, in the days that looks like hell, one must keep on blessing God.
Kwamba siku zake zitakuwa katika jangwa, siku ambazo zilionekana kuwa mbaya. Lazima mtu adumu katika kubariki Bwana, lazima mtu aendelee kushukuru Mungu.
One must keep on blessing God. Why do I bless God in difficult times?
Ni kwa nini nishukuru Mungu katika majira magumu? Ni kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, many are the afflictions of the righteous.
mengi ni mateso ya wenye haki.
Get this straight. God said, many are the afflictions of the righteous,
Mungu anasema ni mengi mateso ya wenye haki,
and the Lord delivers them from all.
lakini Mungu anawakomboa kutoka kwa yote.
Hello?
Hai,
Many are the afflictions of the righteous,
mengi ni mateso ya wenye haki, lakini Mungu anawakomboa kutoka kwa yote.
but God delivers them from all. Tell your neighbor, God will deliver you.
Ambia jirani yako, Mungu atakukomboa.
Say it with the God will deliver you.
Mungu atakukomboa.
Now, after some time, when we read, many are the afflictions,
Wakati baada ya kusoma mengi ni mateso,
then we come to another scripture that says,
kuna kifungu kingine ambacho kinasema
count your blessings
kwamba hesabu baraka zako
and name them,
na uzitaje, usitaje moja kwa moja.
and name them. But the first scripture was what? Many are the afflictions.
Lakini kifungu cha kwanza kilisema kwamba mengi ni mateso.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So, moja, sawa sawa.
Tuko pamoja.
Now, many are what? The troubles.
Mengi ni mateso,
So, which suggests that the wilderness life comes also in phases.
kwamba inamaanisha kwamba maisha ya jangwa inakuja katika hatua tofauti.
Every stage of your life will determine the kind of wilderness you go into.
Kila hatua ya maisha yako inategemea aina ya jangwa utaingia ndani.
So, if many are the afflictions of the righteous,
Sasa kama ni mengi mateso ya wenye haki,
it means that in the days of your adversities,
inamaanisha siku za ubaya wako
you must continue to praise God.
lazima uendelee kumsifu Bwana.
When you have not paid your fees, you continue to praise God.
Wakati hujalipa karo yako, unaendelea kumsifu Bwana.
When things are not working well in the marriage, you continue to praise God.
Wakati mambo si sawa katika ndoa, unaendelea kumsifu Bwana.
When no one Seems to be coming to you, you continue to praise God.
Wakati hakuna mtu anakusongea, unaendelea kumsifu Bwana, kwa sababu kuna vifungu viwili hapa.
Because there are two scriptures here. Many are the afflictions of the righteous.
Mengi ni mateso ya wenye haki.
Whenever you are facing the many afflictions, God is preparing you for what?
Wakati unakutana na mateso, Mungu anakuandaa
Counting your blessings.
kwa kuhesabu baraka zako.
The reason why I must not reject my wilderness,
Sababu ni kwamba nisikatae jangwa langu,
my wilderness will prepare me for the many blessings of my life.
kwa sababu nisikatae jangwa, kwa sababu jangwa linaniandaa kwa baraka.
My wilderness will usher me into the many blessings.
Jangwa langu pia litaniingiza kwa maeneo mengi.
That's what the Bible says, count it all joy
Ndio maana Biblia inasema hii hesabu furaha wakati unaingia katika majaribu makubwa.
when you enter into diverse temptations. Somebody say, I love your word.
Sema ninapenda neno lako.
Amen. So the many afflictions,
Mengi ni mateso, tunashinda yote.
we will endure it. And then after enduring it, because the afflictions are many, your blessings will be many.
Baada ya kushinda yote, kwa sababu mateso ni mengi, baraka zako zitakuwa tele.
I say your blessings will be many.
Baraka zako zitakuwa tele.
Your blessings will be many.
Baraka zako zitakuwa tele.
Your blessings will be many.
Baraka zako zitakuwa tele.
Tell your neighbor it is too late to go back.
Ambia jirani ni haimechelewa kurudi nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Our anchor scripture
Kwamba kifungu chetu kikuu
gives us the attitude to move into the wilderness.
inatupatia mtazamo wa kuingia katika jangwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Exodus chapter 3, verse 1 and 12.
Kutoka mlango wa 3
I read quickly, then I give you about 5 points.
napata muda tofauti.
One day, Moses was tending the flocks of his father-in-law, Jethro.
Siku moja Musa akiwa anachunga kondoo,
I want you to understand that every wilderness will push fear.
nataka ukaweze kuelewa, kila jangwa litalazimisha uoga,
Every wilderness will present fear.
itawasilisha uoga.
But I pray in the name of Jesus, you will overcome that fear in the name of Jesus Christ.
Lakini ninaomba kwa jina la Yesu utashinda uoga kwa jina la Yesu.
I said overcome that fear in the name of Jesus Christ.
Utashinda uoga kwa jina la Yesu.
Moses saw the burning bush and like, what is happening there?
Musa aliona
The angel appeared to him in a blazing fire in the middle of the bush.
mahali pa kuteketea, lakini akajiuliza ni nini inaendelea mahali pale.
Moses turned amazement.
Alikuwa na mshangao
Though the bush was engulfed with flames, it didn't burn up.
kwa sababu kichaka kilikuwa na moto lakini hakikuteketea.
Remember, the wilderness scene
Kumbuka dhambi,
brings you to the place of amusement.
kumbuka kwamba tukio la jangwa linakuelekeza katika mahali, linakuleta katika mahali pa mshangao.
Wilderness experience brings you amusement. You are shocked, you are surprised.
Unashangaa, unashtuka.
Wherever you are shocked,
Wakati wowote unashangaa.
the Lord be your strength in the name of Jesus Christ.
Bwana awe nguvu zako kwa jina la Yesu.
This is amazing, Moses said to himself.
Hii ni ajabu, Musa akajiambia.
Some of you will say, I don't understand.
Wengine mtasema sitaelewi, siuelewi.
It is a sign that you are going through a wilderness.
Ni ishara kwamba unapitia katika jangwa.
Somebody say, I hear you.
Mtaseme ninakusikia.
Why is that the bush is burning up?
Ni kwa nini jangwa hili linateketea?
I must go and see it, Moses said.
Musa akasema lazima niende nikatazame.
When the Lord saw Moses coming
Wakati Mungu alimwona Musa
to take a closer look, God called him from the middle of the bush.
kukaribia eneo hilo, Mungu akamuita kutoka katikati ya kichaka, Musa, Musa, niko hapa.
Moses, Moses, here I am, replied. Do not come closer.
Akajibu, usikuje karibu.
The Lord warned Moses, take off your sandals, for you are standing on a holy ground.
Mungu akamwonya Musa, ondoa viatu vyako, kwa sababu umesimama eneo takatifu.
I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Everybody say amen.
Kila mtu aseme amina.
Now listen to this.
Sikiza hii.
When Moses saw the burning bush, sit down, we're going to talk now, we're going to talk.
Wakati Musa aliona kichaka hiki cha kuteketea,
Sit down, we're going to talk. When Moses saw the burning bush,
wakati Musa aliona kichaka cha kuteketea,
he wanted to go closer to see it.
alitaka kukaribia kwenda kutazama.
Now we're talking of leadership in the wilderness.
Tumeongea kuhusu uongozi katika nyika.
Any man, any woman that is here,
Mtu yeyote aliye hapa
that is called a leader,
ambaye anaitwa kiongozi,
if you are saying you are a leader,
kama unasema wewe ni kiongozi,
then you Be ready to pay a price.
Lazima ulipe gharama.
Leadership only survives after the wilderness life.
Uongozi wako unadumu tu baada ya jangwa,
But there are things that you must do before the wilderness.
lakini kuna mambo lazima uyashughulikie kabla ya kuingia kwa jangwa.
There are many leaders that say, I have sown seed, I have done this, but it's not working.
Kuna watu ambao wanasema umepanda mbegu na mambo mengi, lakini
It's because your foundation was not right.
kwa sababu msingi wako haukukuwa sawa.
You see, when Moses saw the burning bush,
Wakati Musa aliona kile kichaka kikiteketea, alishangaa.
he was shocked. He has never seen anything of sort.
Hakuwahi ona kitu cha namna hiyo.
So he said, hey, what is this?
Akasema, hii ni nini?
And then he said, I want to go closer.
Sema, ninataka kuisongea.
So Moses was coming close.
Na sasa Musa akawa anaelekea
Now, this is an experience of everybody's life.
kwamba hii ni tukio katika maisha ya kila mmoja, kujua Bwana Yesu Kristo kama Mungu na mkombozi wa maisha yako
Knowing the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior is an expression of your personal leadership.
ni udhihirisho wa uongozi wako wa kibinafsi,
It's an expression of your personal leadership.
ni udhihirisho wa uongozi wako wa kibinafsi.
If you cannot lead your life into where God wants you to be,
Kama huwezi kujielekeza maisha yako kiwango Mungu anataka,
you cannot lead other people to where God wants you to take them.
pia hautaweza kuwaongoza watu mahali Mungu anastahili.
And that is why I want you to be conscious about yourself today.
Ndio maana lazima umakinike kujihusu wewe mwenyewe.
The wilderness leadership does not talk about the leadership that receives,
Uongozi wa jangwa kwamba si uongozi wa kupokea,
but it speaks the language of the leadership that gives.
lakini inaongea lugha ya uongozi ambao unapeana.
Many of you have started ministry.
Wengine wenu mumeanza huduma, unafanya huduma,
You are doing ministry, but you have not given what you're supposed to give.
lakini hujatoa kile ambacho unastahili kutoa.
Hallelujah. Now Moses was a man with a prophecy.
Haleluya! Kwamba Musa alikuwa mtu na unabii.
God had an assignment for Moses.
Mungu alikuwa na kazi na Musa.
That is why God preserved Moses.
Ndio maana Mungu alimhifadhi Musa,
And God himself took Moses to what? Egypt
na Mungu alimuelekeza katika Misri
to preserve him for the deliverance of Israel.
kwamba kumhifadhi kwa sababu ya ukombozi wa Israeli.
But when Moses came out of Egypt,
Wakati Musa alitoka Misri,
when he was going closer to the burning bush,
wakati alikuwa anaenda eneo la kichaka kinachoteketea,
God has been wanting Moses long time.
Mungu alikuwa anamtafuta Musa kwa muda mrefu.
So what stops God from telling Moses, don't come closer?
Ni nini inamzuia Mungu kumwambia Musa asikaribie?
God preserved Moses.
Mungu alimhifadhi Musa.
God kept Moses alive.
Mungu alimweka akiwa hai.
God brought Moses to Jethro.
Alimleta kwa Jethro.
Now, the fact that you are sitting here today
Kweli ni kwamba umekaa hapa leo
as a leader and as a pastor does not guarantee the success of your ministry.
kama kiongozi na mchungaji, kwamba haiwezi kuhakikisha kufanikisha huduma yako, lakini kwa sababu ya huduma yako inategemea
But the guarantee of your ministry is dependent on how well you go through the wilderness.
vile ulipita katika jangwa salama
Also, how well you pay the price.
na ni njia gani bora uliolipa gharama.
Hello?
Haleluya.
Hello?
Hai.
So Moses came and I feel like it's God that called Moses. So Moses, oh God, thank you, I'm here. Not the praise. No, God didn't do that. He said, what happened?
Mungu hakufanya hivyo, alisema simama, simama, tulia hapo hapo.
He says, hey, Moses, tulia, tulia. Goja, goja, goja. Moses was like, hey, what? When the wapi, when the wapi? He said, oh. There are times God will stop you.
Kuna wakati mwingine Mungu atakusimamisha.
Now, there are leaders that look, you are so anointed, you are so gifted, but God is saying, goja, goja.
Kuna wakati unaweza jiona umepakwa, una nguvu, lakini Mungu anakuambia ngoja, ngoja.
Now, why would God say goja?
Ni kwa nini Mungu aseme ngoja?
The scripture says that he said to Moses, remove your shoes, for you are standing on the holy ground.
Maandiko yanasema alimwambia Musa, ondoa viatu vyako, umesimama eneo takatifu.
The shoes represent our readiness to carry the gospel.
Viatu inawakilisha utayari wa kupeleka Injili.
You cannot carry the gospel without adequate preparation.
Huwezi eneza Injili bila matayarisho ya kutosha,
God's anointing can be upon your life,
kwamba upako wa Mungu unaweza kuwa juu ya maisha yako, lakini unastahili kutayarisha.
but you got to be prepared. That is why whatever God wants you to do,
Ndio wakati Mungu anataka ukatende jambo, alitekeleza.
He did it. When Jesus Christ came, he went to John the Baptist for him to be baptized.
Wakati Yesu alikuja, alienda kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe, na akabatizwa.
And he was baptized. And the Bible says, Jesus Christ came to the Jordan praying.
Na Biblia inasema Yesu alikuja Yordani akiomba.
And when he entered the Jordan, and he came out.
Wakati aliingia kwenye mto akatoka.
Did you see how he entered the Jordan?
Unaona vile aliingia katika mto, alikuwa anaomba.
He was praying. Many people came here.
Watu wengi walikuja hapa.
You came here Without any expectation.
Ulikuja bila matarajio yoyote.
What is it that you are saying concerning your calling?
Ni nini unaona kuhusiana na mwito wako?
When Jesus Christ came out of the Jordan, the Bible says the heavens were open and the Spirit of the Lord came over him, according to Matthew chapter 4.
Wakati Yesu alitoka Yordani, Biblia inasema mbingu ikafunguka na Roho wa Mungu akaja juu yake, kulingana na Mathayo mlango wa 4,
And the Spirit descended on him like a dove.
na Roho akashuka kama njiwa.
And after when the Holy Ghost came upon him, some of you feel, now I am anointed.
Na baada ya Roho Mtakatifu kushuka, wengine mnahisi sasa tumepakwa, mimi ninaenda kukemea mapepo, lakini Biblia inasema Roho wa Mungu akampeleka kwenye jangwa.
I'm going to cast out devils. But the Bible says the Spirit of the Lord took him into the wilderness. Look at your neighbor and say,
Angalia jirani, mwambie
If your leadership has not encountered wilderness, your leadership has not begun.
kwamba kama uongozi wako haujapitia jangwa bado haijaanza.
The wilderness is a place of construction.
Jangwa ni mahali pa kujengwa,
It's a place of humiliation.
ni mahali pa kudunishwa,
It's a place of formation.
ni mahali pa kuumbwa.
Jesus went to the wilderness.
Yesu alienda kwenye jangwa,
And in the wilderness,
na katika jangwa
he struggled to eat.
aling'ang'ana kula.
He was fasting, no food.
Alikuwa anafunga, hakukuwa na chakula, kulikuwa na majaribu.
There was temptation. Tell your neighbor temptations.
Ndiyo jirani, majaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something about the wilderness I want us to understand today.
Kuna kitu pia kuhusu jangwa nataka pia leo tukaweze kuelewa.
The wilderness life
Maisha ya jangwa inakuandaa, inakutengeneza katika umbo la Mungu.
shapes you to the image of God. Hallelujah.
Haleluya.
Now there are many leaders that are asking so many questions.
Kuna viongozi wengi wanauliza maswali mengi, lakini jibu lako ni moja, na
But your answer is only one. And your assignment is only one. Your answer is one.
jibu ni moja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I will give you one example
Nitawapatieni mfano moja
of wilderness man
ya mtu aliyekuwa katika jangwa na ni nini ilifanyika kwa ule mtu.
and what happened to that man. The Bible says in 2 Kings, the Bible says there was a man called David.
Biblia inasema katika Wafalme wa Pili, Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Daudi.
Somebody said David.
Sema Daudi.
In the book of 2 Kings chapter 22,
Mfalme wa Pili mlango 22,
from verse 1, David departed from there and escaped to the cave of Adullam.
kwamba Mungu Daudi aliondoka na akaenda kwenye pango,
And escaped to the cave of Adullam.
akahepa kwenda katika pango,
Wilderness is a place of escape.
kwamba jangwa ni mahali pa kuepuka.
When his brothers and all his father's house heard it,
Wakati ndugu zake katika nyumba yake walisikia, walienda pale alipokuwa,
they went down therein. And everyone who was in distress, and everyone who was in debt,
na kila mtu aliyekuwa katika mashaka na yeyote ambaye alikuwa katika hali ngumu, yeyote ambaye alikuwa na uchungu nafsi, wakaanza kukusanyika pamoja
and everyone who was bitter in soul, gathered together to him and became the commander over them.
na akawa mwamuru juu yao.
Every man here, your leadership will be born in the wilderness.
Kila mtu hapa, uongozi wako utazalika kwenye jangwa.
But today I pray for you in the name of Jesus Christ.
Leo ninakuombea kwa jina la Yesu.
You will not die in the wilderness in the name of Jesus Christ.
Hautakufa katika jangwa kwa jina la Yesu.
You will not die in the wilderness in the name of Jesus Christ.
Hautakufa katika jangwa kwa jina la Yesu.
Say, I refuse to die.
Ninakataa kufa.
Now listen, David found himself a man that had a prophecy that you are going to become a king.
Mtu aliyekuwa na unabii kwamba atafanyika mfalme, nitazame,
Look at me. He was battered, shattered, broken, crushed.
alipigwa akaumizwa na kuvunjwa vunjwa,
Everything was wrong.
kila kitu kilienda makosa,
And because he couldn't contain it anymore, he Nicodemus ran to hide.
lakini kwa sababu alikimbia kujificha.
Some of you are hiding.
Wengine wenu mko katika maficho, mko mafichoni.
You are hiding. I want you to know that you are in the wilderness.
Nataka ujue kwamba uko katika jangwa.
At the appointed time, you will show up in the name of Jesus Christ.
Wakati mtimilifu utatokea kwa jina la Yesu.
I said you will show up in the name of Jesus Christ.
Utatokea kwa jina la Yesu.
When Goliath was making noise, there was a leader in the wilderness.
Wakati Goliathi alikuwa anafanya kelele, kulikuwa na kiongozi jangwani.
When Goliath was making noise,
Wakati Goliathi akifanya kelele,
there was a hero that was being prepared in the wilderness.
kulikuwa na shujaa anaandaliwa.
The very day David appeared,
Hiyo hiyo siku Daudi alitokea,
he spoke a language that nobody expected.
aliongea lugha hakuna mtu alitarajia.
Somebody under the sound of my voice, after your wilderness life, you will speak another language.
Mtu ambaye anasikia sauti hii, baada ya maisha yako ya jangwa, utanena lugha,
I said you will speak the language of power. You will speak the language of favor.
utanena lugha ya kibali, Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of David was hiding there.
Daudi alikuwa amejificha pale.
And sometimes in the wilderness life,
Na wakati mwingine maisha ya jangwa imejazwa na kuzushika.
it's filled with disappointment. All the people that came to David
Na watu wote waliokuja kwa Daudi walikuwa watu ambao hawakukuwa na msaada,
were broke people, were people that were crushed, hurting, and they were disappointed in life.
watu ambao walikuwa wamezushika maishani.
But the Bible says David became a leader over them.
Lakini Daudi akafanyika kiongozi juu yao,
Your kind of wilderness illustrates your kind of ministry.
kwamba aina ya jangwa lako inaashiria aina ya huduma yako.
Whatever you are going through is a sign of your ministry.
Chochote unapitia ndiyo ishara ya huduma yako.
I have gone through things that people don't want to do for me.
Kuna vitu nimepitia ambao watu hawataki kufanya kwangu.
Growing up, I've never had anybody that says, let me hold your hand, and I've never had anybody do anything.
Sijawahi kukuwa na mtu yeyote wa kushika mkono wangu.
I went to school by myself. I went to university by myself. I did everything myself.
Nilijifundisha mwenyewe katika viwango vyote.
When I went to South Africa, I wanted to marry.
Wakati nilitaka kupata ndoa,
I had no relative in South Africa.
sikukuwa na mtu wa ukoo katika Afrika Kusini.
I created my own elders.
Mimi mwenyewe nikapanga mambo yangu.
I went to somebody and said, sir, I want you to be my uncle because you're coming from Ghana. I want you to be my uncle. You be my father. You be my auntie. You be my sister.
Nikatafuta watu wawe watu wa ukoo wangu waniwakilishe katika siku ya harusi yangu.
Represent me. Then I wrote a letter to Ghana.
Na nikaandika barua katika taifa letu.
I told my elders, look, we don't have money to buy tickets for all of you to come.
Hatuna pesa ya kununua vibali ya nyinyi kusafiri.
So I have decided to delegate some people. Uncle, this man will represent you. Daddy, this man represents you. Mommy, this one is representing you. Are you?
Nikachagua watu, nikawasiliana nyumbani kwamba watawakilisha tukiwa katika taifa letu.
Do you all agree? They said yes, they agreed.
Wote wakakubali niendelee.
I created my own family in South Africa.
Mimi pia nikatengeneza familia yangu katika taifa la Afrika Kusini.
I told them, 20, 20, 20, let's go and marry.
Nikaambia twende tukaweze kufanya ndoa.
I sent them and they went there. They represented me.
Nikawatuma katika harusi, wakaniwakilisha.
When they went there, they came with the bad news.
Wakati walienda pale, wakakuja na habari mbaya
I am saying that your wilderness life shows the kind of anointing that is in you.
kwamba maisha yako ya jangwa inaonyesha aina ya upako ulio ndani mwako.
Can somebody say amen to that?
Mtu anaweza kusema
When they went to ask my wife in hand marriage,
wakati walienda kumuuliza mke wangu kwa sababu ndoa,
according to the culture, we need to go with elders and they must go with the letter.
kwa sababu ya kimila lazima twende na wazee na waende na barua.
And there's something about the letter.
Kuna kitu inahusiana na barua.
If the letter is not open,
Kama barua haijafunguliwa lazima ungojee mpaka ifunguke.
you must wait until it is open. Somebody say fire.
Sema moto.
Somebody say fire.
Sema moto.
When they went there, they went to find my father-in-law drinking his beer, a chilled one under a tree.
Wakapata baba yangu mkwe kama anashiriki kinywaji.
Someone say, hey.
Sema hii.
You know when people are drinking their beer, they relax and they can say anything to you.
Wakati mtu anakunywa kinywaji chake anatulia na anaweza tamka kitu chochote.
There is power in the beer, so be careful, those of you. Be careful.
Kuna nguvu katika pombe na makinika.
He will drink the beer and come and tell you his peace of mind.
Wewe kwamba mtu anaposhiriki kileo anaweza kukwambia kitu chochote.
My father-in-law told them,
Baba yangu mkwe akamwambia,
oh, I know you are here because of that pastor.
ninajua mko hapa kwa sababu yule mchungaji, nimewasikiza, lakini barua hapa kulingana na kimila chake lazima ifunguliwe kabla tuisome na kufanya maamuzi.
I've heard you. But the letter here, according to our culture, it has to be open before we will read and make a decision. So he said to them, go and tell your pastor that if it takes 5 years to open the letter, he has to wait for 5 years.
Akawaambia kwamba enda ambia mchungaji kama atachukua miaka 5 barua, lazima angoje miaka 5.
But here is the prophet of God burning in his bones to have a wife.
Lakini hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye ako katika maeneo
I say the state of your wilderness, the kind of wilderness you go through, is an expression of your ministry.
kwamba hali ya jangwa lako, aina ya jangwa unayopitia ni udhihirisho wa huduma yako.
So when they came and told me that the man says he will not open it until he wants to open it,
Na kwamba wakarudi wakaniambia hata ifungua mpaka siku atakayotaka.
I put on my wilderness garment,
Nikavaa vazi langu la jangwa, vazi la maombi, nikaanza kuomba.
a garment of prayer, and I began to pray. You will open the letter. I said the letter must be opened.
Utafungua barua, lazima barua lazima ifunguke.
The letter must be opened. I declare whatever that is making him not to open my love letter, in the name of Jesus, I command the man to open that letter.
Tangaza kwamba chochote kinachozuia asifungue barua, kwa jina la Yesu namwamrisha akaifungue.
Listen,
Sikiza,
I don't know what happened.
sijui ni nini ilifanyika.
Say my wilderness.
Sema jambo langu, sema jambo langu,
Say my wilderness. Your wilderness life expresses your kind of call.
kwamba aina ya maisha yako ya jangwa inadhihirisha aina ya wito.
I fired prayer,
Nikaachilia maombi
and the man
Mtu huyo akafungua barua na akachukua kalamu nyingine akaandika barua mwenyewe
And the man took another pen and wrote a letter by himself that come and marry my daughter.
kwamba njoo uone
Somebody here is coming out of the wilderness.
watu hapa anatoka
I said you are coming out of the wilderness.
toka katika jangwa.
You don't come out of the wilderness when you are not fully equipped.
Huwezi kutoka katika jangwa kama hujajazwa vizuri.
Everybody wants to leave the wilderness.
Kila mmoja anataka kuondoka kwa jangwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Until David became a captain over the broken man.
Mpaka siku Daudi alifanya mkubwa wa watu ambao walikuwa wameathirika.
In chapter 23 of 2 Samuel, he was not able to produce until he became a lord over them.
Katika mlango wa 23 Samueli wa pili, hakukuwa na uwezo mpaka siku aliyekuwa mkubwa juu yao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Some significance of wilderness.
Kwamba maana nyingine ya jangwa,
Number one key of wilderness is for consecration.
kwamba maana nyingine ya jangwa ni kwa sababu ya utakaso, kwa sababu ya kuwekwa kando, kwa sababu ya kutengwa kama kiongozi.
For consecration. God sets you apart as a leader. There are times nobody wants to listen to you.
Kuna wakati hakuna mtu anataka kukusikiza, uko katika jangwa lako.
You are in the wilderness. Consecration has to do with setting apart.
Kwa sababu ya kutengwa ama kuwekwa kando kwa matumizi ya Mungu.
Under consecration, write this down.
Chini ya kuwekwa kando, andika hii
A causeless Christianity is a useless life.
kwamba Mkristo ambaye hana mwelekeo ni maisha yasiyo na maana.
A causeless Christianity is a useless life.
Ukristo ambao usio na gharama ni maisha ya bure. Samahani. Kristo usio na gharama ni maisha bure.
Consecration is giving up your own agenda for God's intention and purpose.
Kwamba ni kuweka kando kusudi lako ili uruhusu kusudi la Mungu litawale.
Hallelujah.
Haleluya.
Giving up your own agenda for God's purpose.
Unaruhusu kusudi lako liwekwe kando ili kusudi la Mungu likaweze kuchoshwa.
Number three, dedication of oneself to God, wholly to God, and to completely surrendering unto Him.
Ni kujitolea kwa Mungu na kujitolea kabisa kikamilifu kwa Mungu.
When you are consecrated, we are saying that you are dedicated fully unto God's agenda.
Wakati umewekwa kando, wewe umewekwa wakfu kwa sababu ya kusudi la Mungu.
Number four, following God's word unconditionally.
Ya nne, kufuatilia neno la Mungu bila kulazimishwa.
In the wilderness, you do what God says, not what you think or what you feel.
Katika jangwa unatenda kile Mungu anasema, si kile unahisi ama unawaza.
If you want to be a leader that expects people to listen to you, pay the price.
Kama wewe ni kiongozi unatarajia watu wakusikize, lipia gharama.
Hallelujah.
Haleluya.
Consecration is a lifestyle.
Kwamba kutengwa ni mtindo wa maisha,
A lifestyle we are called to live.
maisha ambayo tunaitwa kuishi.
Isaiah 52 verse 11.
Isaiah 52:11.
The last thing I want to share with you is consecration is a sacrifice.
Cha mwisho nataka kushiriki na wewe ni kwamba utakaso ni dhabihu, kutengwa ni dhabihu.
Consecration is a sacrifice. According to Romans chapter 12,
Kulingana na Warumi mlango wa 12
says, presenting yourself as a living sacrifice,
kwamba kujipeana kama dhabihu
holy and acceptable
takatifu na inayokubalika kwa Mungu.
unto God. When Moses came out of Egypt, when he saw the burning bush, when he wanted to approach, the Lord says, hey, Tulia.
Wakati Musa alitoka Misri, alipoona kichaka hiki kinateketea, wakati alitaka kukisogea, Mungu akamwambia ngojea.
Why? Because there was still Egypt in Moses.
Ni kwa sababu kulikuwa na Umisri ndani ya Musa.
How do we know there was Egypt in Moses?
Tunajuaje Umisri ulikuwa ndani ya Musa?
Egypt had the serpentine spirits.
Kwamba Misri ilikuwa na roho ya nyoka.
And so the first miracle Moses performed with a stick was a stick turned into a snake.
Kwamba muujiza wa mwanzo aliyotenda Musa ni kubadilisha kijiti kiwe nyoka.
So God wanted to purify Moses.
Na Mungu alitaka kumtakasa Musa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so our consecration is a sacrifice.
Kwamba kando ni kama dhabihu.
You as an individual must become a living sacrifice.
Wewe kama mtu binafsi lazima ufanyike dhabihu iliyo hai.
Hello?
Hai.
Some of you are not living, you are dead Christians.
Nyinyi baadhi yenu hamko hai, watu.
A dead leader cannot lead the church.
Kiongozi asiye na uhai hawezi kuongoza kanisa.
God wants sacrifices that are living.
Mungu anataka dhabihu iliyo hai.
Abel and Cain came to provide a sacrifice.
Abeli na Kaini walikuwa wanatoa dhabihu.
God accepted one sacrifice.
Mungu akakubali dhabihu moja.
Number two sacrifice, quality sacrifice.
Ya pili ni kwamba dhabihu ya udhamana.
And number one is a living sacrifice.
Ya kwanza ni iliyo na uhai.
You must become a living Testimony in your ministry.
Lazima uwe uhai, ushuhuda ulio hai katika huduma yako.
Number two, quality sacrifice.
Ya pili ni dhabihu iliyo na dhamana.
Proverbs 3 verse 9.
Katika Mithali 3:9.
Honor the Lord with your wealth and with first fruit of all your produce. Then your barns will be filled with plenty, and your vats will be bursting with wine. Now listen to this.
Sikiza hii.
Quality, quality.
Udhamana ama ubora.
With your first produce, your products.
Mazao ya kwanza, malimbuko ya kwanza.
Look, if you are that leader that gives your unwanted time.
Kama wewe ni mtu ambaye unapeana vitu visivyohitajika.
Some of you, you pray when you're about to sleep. Oh God, thank you for a wonderful day.
Wengine wenu mnaomba wakati umechoka na karibu unalala.
Protect me and guide me, Jesus.
Kwamba Mungu nisaidie, unaomba kama umechoka.
Hallelujah. You are joking.
Wewe ni mtu unafanya mzaha.
It is a dead sacrifice.
Ni dhabihu iliyo kufa.
The sacrifice that you are as a leader.
Dhabihu lazima iwe na udhamana.
Quality. You are a leader, but you are always late to church.
Siku zote wewe ni kiongozi na unachelewa kanisani.
Hello.
Hai.
If you are a leader and you're not a giver,
Kama wewe ni kiongozi na hutoi, unakuwa mtu wa kuomboleza.
you become a griever. Leaders don't know how to give.
Viongozi hawajui namna ya kutoa.
If you hold your hands like this, nothing will enter.
Ukishika mkono wako hakuna kitu kitaingia.
Tell your neighbor, give God the quality.
Ambia jirani, patia Mungu kitu cha udhamana.
There are some people that will give God the quantity, but the rusted ones, the things you don't want, you pack them a lot.
Kuna watu wanapeana vitu vingi kwa Mungu lakini vile havina dhamana.
Amen.
Amen.
Number one, a living sacrifice. Number two,
Ya pili, ya kwanza dhabihu iliyo hai, ya pili dhabihu iliyo ya dhamana, na dhabihu ya mwisho
quality sacrifice. And then the last sacrifice, acceptable sacrifice.
sadaka ama dhabihu iliyokubalika.
Now listen to me.
Nisikiza sasa,
The reason why sometimes some of you, you don't want to even give offerings in church anymore
sababu ambaye ninyi wengine hamtaki kutoa dhabihu kanisani,
is because the benefits of offering, you've never seen them before.
kwa sababu hamjaona faida ya sadaka.
Now listen, some of you, your blessings are never recorded because they are not acceptable in the sight of God.
Wengine wenu baraka zenu hazipo kwa sababu haijanakiliwa katika uwepo wa Mungu.
That is why I say instrumentalists, look,
Ndio maana husema mwenye vyombo nitazame.
if you play this instrument, if you don't learn how to give,
Kama unacheza hizi vyombo, kama hujajifundisha kutoa,
people will dance under your instrument and they will be blessed.
watu watacheza ukicheza vyombo na watabarikiwa.
If you go to most of the churches, you see that people always dance.
Lakini ukienda kwa makanisa mengi watu hucheza,
And the people that are dancing are more blessed than the instrumentalists.
na wale wanacheza wamebarikiwa kuliko mcheza vyombo.
I'm not saying you guys are like that, but instrumentalists don't give.
Sisemi ni nyinyi, lakini wacheza vyombo hawatoi.
There are people that give testimonies in church
Kuna watu wanatoa ushuhuda kanisani
than the pastors and the elders of the church.
kuliko wachungaji na wazee wa kanisa,
You see, no, we are behind the woman of God.
kwamba sisi tuko nyuma ya mtumishi wa Mungu na tunafanya kitu chochote,
And so we just do anything. The Bible said the oil must start from the head.
kwamba Biblia inasema lazima mafuta yaanzie kwa kichwa.
In my church, my wife and I, our offerings are bigger than all the church members.
Kanisani kwetu mke wangu na mimi, sadaka zetu ni kubwa kuliko watu wengine wote.
And so when God touches somebody to give me money, he gives me what is heavy.
Ndio wakati Mungu anamgusa mtu kunipatia pesa, ananipatia kitu kilicho kizito.
The way some of you are committed to the commission,
Vile nyinyi wengine mmejukumika kwa maono,
you have become an instrument for the enemy.
mmekuwa silaha kwa sababu ya adui,
You have become an epitome of laziness,
mmekuwa sababu ya uzembe, mmekuwa sababu ya machukizo kanisani.
an epitome of reproach in the church. Hallelujah.
Haleluya.
Challenges to consecration.
Kwamba changamoto za
Two things that stops you from coming out well prepared from your wilderness.
vitu ambavyo vinafanya usitayarishwe na kuandaliwa kutoka kwenye jangwa.
These are my final words to you. Please hear me well.
Nisikize vizuri,
It is an indictment, it is a tragedy, it is an abomination for you to die in the wilderness.
ni machukizo wewe kufa ukiwa jangwani.
By the grace of God, my mother happened to be the only woman in my family for almost about 40, 50 years who has been able to fly. My mother is the only one.
Mama yangu ndiye aliyekuwa peke yake katika familia yetu kwa kupaa, kusafiri kutumia ndege,
Why? Because this man standing here, it got to a point in time that I will be begging for 100 shillings.
kwa sababu mtu aliyesimama nilikuwa katika maisha yangu nilikuwa naomba hata shilingi 100.
Hello.
Haya,
The God of miracles is still alive.
Mungu wa miujiza bado
Hallelujah. I say he is still alive. Hallelujah.
bado yuko hai,
But what will bring the manifestation is the fact that you engage in the wilderness.
kwamba kile kitaleta udhihirisho ni ukweli kwamba unahusika katika jangwa.
Two challenges of your wilderness.
Changamoto mbili za jangwa lako:
You eat too much.
unakula zaidi,
Wilderness life, we enter into fasting and prayer.
kwamba maisha ya jangwa ni maisha ya kufunga na kuomba.
Please don't enjoy food.
Usifurahie chakula.
Listen, it was through food that somebody gave up his inheritance. Esau lost his birthright because of food.
Ni kupitia kwa chakula Esau alipoteza nafasi ya kuzaliwa kwanza.
Look at your neighbor and say, food.
Kwamba angalia jirani, mwambie chakula.
Some people didn't come to church because they didn't eat breakfast.
Kuna watu hawakuja kanisani kwa sababu walikosa kupata chakula cha asubuhi.
Look at your neighbor and say, hey.
Angalia jirani, mwambie hey, sikiza.
Listen, in the wilderness days, it is not a time of eating.
Katika siku za jangwa si wakati wa kukula.
We just finished our 21 days fasting, so I think last month, yeah.
Tulimaliza siku zetu 21 mwezi uliopita za kufunga.
When I'm fasting, I minister in the morning, in the afternoon, in the evening, and at midnight.
Wakati mimi ninafunga, nina huduma asubuhi, mchana, jioni na usiku wa
Last night I slept around some minutes to 3 o'clock.
kwamba nilimaliza na nikalala saa 9 usiku
And as early as 6, I was awake this morning.
na nikaamka asubuhi ya leo
Because I want to come out of my wilderness.
kwa sababu nataka kutoka katika jangwa.
Somebody will come out in the name of Jesus Christ.
Kutoka katika jangwa, kutoka kwa jina la Yesu, kutoka kwa jina la Yesu.
I said, you will come out in the name of Jesus Christ. You will come out in the name of Jesus Christ. There is a lifestyle that we live.
Mtindo wa maisha ambao tunaishi,
Your leadership must be expressed in the wilderness.
wakati uongozi wako lazima udhihirike katika jangwa.
When David succeeded in killing the lions in the wilderness, when David killed the bears, birds and lions are animals, they cannot reason.
Wakati Daudi alifanikiwa kuua simba katika jangwa, wakati aliua dubu, kwamba dubu na simba ni wanyama hawana mawazo na fahamu,
And so things that cannot reason are able to come under my control.
na vitu ambavyo havina fahamu viko uwezo wa kuja chini ya uongozi wangu.
What about Goliath that is a human being?
Kwamba kama Goliathi ambaye alikuwa mwanadamu alimwona Goliathi,
He saw Goliath and he knew that this is my first trial.
aona hii ni jaribu langu la kwanza.
He said, Mr. Goliath, I have been waiting to come out.
Akasema, Goliathi, kuwa nimekungojea kutoka.
He said, Mr. Goliath, today I have come to exercise my ministry over you.
Akasema, Goliathi, leo nimekuja ya kufanyia kazi huduma yangu juu yako.
And he prophesied and said, Goliath, today I will give your flesh to the birds of the air.
Na akatabiri akasema, Goliathi, leo nitapeana nyama yako kwa ndege wa
May that be your story in the name of Jesus Christ.
habari zako wacha habari yako kwa jina la Yesu.
Let this be your story in the name of Jesus Christ. Learn to stay away from food for fasting and prayer and the study of the word.
Jifundishe kujitenga na chakula kwa kufunga na kuomba na kulisoma neno la Mungu.
The last one is pleasure.
Ya kwanza ni starehe ama raha.
Pleasure.
Starehe.
Write this down.
Andika hii
Put pressure.
kwamba
Put pressure first.
weka msukumo ama nguvu, weka msukumo ama nguvu
Put pressure on pleasure.
kwa starehe ama anasa.
Put pressure on pleasure.
Weka msukumo kwa raha ama starehe ama anasa,
And treasure will be released.
na itaondoka.
When a man puts pressure on pleasure, pressure P-R-E, pleasure P-L-E.
Wakati mtu anaweka nguvu kwa starehe,
When you put pressure on pleasure,
wakati unaweka nguvu kwa starehe,
pressure is force,
kwamba hii ni msukumo
and pleasure is excitement, enjoyment.
na starehe ni furaha na kufurahia.
When you put pressure on pleasure, and a treasure is released.
Wakati unaweka nguvu kwa starehe, udhamana unatoka ndani,
This tiles you see here,
kwamba hii sakafu naiona ilikuwa ni mawe, akaweka nguvu fulani kwake, nguvu fulani kwake, na kitu kizuri kikatoka ndani.
they were just stones, and they put pressure, pressure, and a treasure came out. Whatever that you are going through, so long as you are in the will of God, it is a sign that God is preparing you.
Chochote ambacho unapitia, bora uko katika makusudi ya Mungu. Ni ishara Mungu anakuandaa, ishara Mungu anakuandaa, ishara Mungu anakuandaa.
I say it is a sign that God is preparing you. It is a sign that God is preparing you. There is a life of wilderness.
Kuna maisha ya jangwa.
Your leadership must be expressed in the wilderness.
Uongozi wako lazima upitie jangwa.
Stand on your feet with me wherever you are.
Simama kwa miguu popote ulipo.
Leadership in the wilderness.
Uongozi katika jangwa,
You got to lead yourself. Stand on your feet.
kwamba hauwezi kujiongoza. Simama kwa miguu yako,
You come out. Stretch your hands to the altar here.
inua mikono yako kuelekea madhabahuni,
Stretch your hands quickly.
elekeza mikono yako madhabahuni.
Ushers, let's do it together. Stop the movement. Stop the movement.
Wacha kutembea tafadhali, popote ulipo, inua mikono yako hapa.
Stretch your hands here.
I'm looking at you. Open your eyes. Open your eyes. Look at me. Stretch them.
Fungua macho yako na kuelekeza mikono yako hapa.
You will not die in the wilderness.
Hautakufa jangwani.
I say you will not die in the wilderness.
Hautakufa jangwani.
You will not die in the wilderness. You will not die in the wilderness.
Hautakufa jangwani. Hautakufa jangwani.
Your wilderness life expresses your leadership style,
Maisha yako ya jangwa inadhihirisha mtindo wako wa uongozi, wito kwa jina la Yesu Kristo.
your calling in the name of Jesus Christ. From today, you will be able to lead yourself.
Kuanzia leo utakuwa na uwezo wa kujiongoza.
I say you will be able to lead yourself.
Utakuwa na uwezo wa kujiongoza.
You will be able to lead yourself.
Utakuwa na uwezo wa kujiongoza.
You will be able to lead yourself.
Utakuwa na uwezo wa kujiongoza.
And the Bible says when all obedience are complete, we will punish every disobedient spirit.
Biblia inasema kwamba utiifu wote unapokamilika, kwamba itabadilisha kila roho kutotii, kwa sababu unatoka katika jangwa.
Because you are coming out of the wilderness. Your leadership in the church, your leadership as a family member, your leadership as a headmaster, your leadership as a principal, the anointing of God is coming over it in the name of Jesus Christ.
Uongozi wako kanisani, uongozi wako katika familia, kama mkuu wa shule, kama mkuu wa shule, kwa Mungu kuja juu yako kwa jina la Yesu.
You are beginning to excel.
Naanza kufanikiwa,
The wisdom to move forward is coming over you in the name of Jesus Christ.
hekima kutoka mbinguni jina la Yesu Kristo.
The excellence of God, the glory of the Lord, the power of the Lord will rest upon your ministry in the name of Jesus.
Bora wa Mungu, utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu tulie juu ya huduma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Clap your hands and shout the loudest amen.
Kwa sauti,
You shall not die, but you will live to declare the goodness.
hautakufa ila utaishi kutangaza wema.
Your leadership in the wilderness
Uongozi wako katika jangwa
is a sign that you are a conqueror in the days of your manifestation.
ni ishara wewe ni mshindi siku za udhihirisho wako.
If you don't express leadership in the wilderness, forget about victory.
Kama hutadhihirisha uongozi katika sahau kuliko ushindi, sahau ushindi.
Forget about victory. Can you give the Lord a clap?
Pigia Bwana makofi.
I gave some envelopes out. I told you that I was supposed to do this on Monday. I said, enter his gate with thanksgiving. Every year when I come here, I do it.
Wakati wote nakuja hapa kila mwaka hutenda kupeana bahasha,
So the envelopes you took, please, it's different from the seeds we sow.
kwamba bahasha ambazo umechukua leo ni tofauti na zile za jana za mbegu.
If you want to be successful, please listen to me. Don't argue.
Nisikize tafadhali.
Hello?
Hai.
So if you just came and you've not taken that envelope for thanksgiving, entering the gate, please come and take yours.
Kama umekuja baada ya bahasha kupeanwa, bahasha za shukurani, tafadhali njoo ukaweze kuchukua bahasha kama umekuja baada ya kupeana bahasha.
Run and come and take. Don't let, run and come and take. Your destiny is in your hands. Your destiny. Clap for them as they come. Clap as they come here.
Wapigie makofi wanapokuja.
If you have not taken anything, God bless you. Come and take.
Njoo uchukue.
Please run, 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 run.
Njoo kwa kukimbia.
Those that are just coming, I'm giving envelopes out. If it's money that I'm sharing, you come and say, Pastor, where is mine?
Wale ambao wamekuja baada,
You must also come and take yours.
njoo uchukue yako kama.